Ndugu mtazamaji, anayeongea hapa ni wako GB Cliff kutoka Grand Bwisengo TV, TV yako pendwa nchini. Shukrani nyingi sana kwako unaendelea kutufuatilia, na leo tumeweza kupata fursa kabisa ya kuongea na miongoni mwa watangazaji mashuhuri tulionao katika hizi nchi za kigeni, hizi nchi za tatu. Na bila kuponda muda, naomba nichukue fursa hii niweze kumkaribisha kwanza, ili watazamaji na wapenzi wa Grand Bwisengo TV waweze kumfahamu. Ndugu yangu, karibu sana.
Asante sana.
Asante sana. Nadhani ni mara yako ya kwanza kuwa katika jukwaa letu la Grand Bwisengo TV, na yawezekana baadhi ya mashabiki wa Grand Bwisengo TV hawakufahamu, wangependa kwanza kukufahamu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Bin Saidi Mwanza, naishi hapa Marekani pia.
Asante sana, asante sana. Safari yako ya Marekani ilianza lini? Ni wakati gani ulipofika Marekani?
Nimefika hapa Marekani ilikuwa ni 2016 mwezi wa 9.
Okay, I see.
Yeah.
I see. Ya, hongera sana Bwana Bin K. Mimi nakumbuka mara ya kwanza nilipoona shene yako ya YouTube. Ni kitu ambacho kilinipa furaha sana, kwa sababu mimi naamini miongoni mwa watu ambao walitangulia Grand Bwisengo TV ni pamoja na yako TV hapo nchini Marekani. Vipi kwanza TV yenyewe inaendeleaje mpaka sasa?
Kiukweli tunamshukuru Mungu kwa hapa ambapo tumefikia na hapa ambapo tumestop.
Yes.
Kwa hiyo ni jambo lote la kumshukuru Mungu kwa sababu yote ni mipango ya Mungu na yote yanatokea kwenye maisha ya binadamu. So mimi nashukuru kwa hapa ambapo nimefikia kufikisha subscribers 23,000 sio jambo ndogo. Hata kama tumestop kufanya kazi, lakini nashukuru Mungu kwa hapa ambapo nimefikia.
Yes. I see. Ya, asante sana. Na tutafikia hapo pia, ilikuwaje mpaka ustop. Lakini kabla hatujafikia hapo ndugu Bin K, ningependa nijue mawazo ya kufungua TV yalianzaje kwako?
Kiukweli mimi kwanza nilipofika Marekani nilikuwa naimba 2016, 17, fikia mpaka mwezi wa 6 ndo nikawa nimeacha, lakini wazo hili la kufungua TV lilitokana na mimi nilikuwa napenda sana mtu akiongea sana napenda kumwekea mikono kama microphone. Lakini nilikuja kuona anko wangu fulani ambaye anaishi Las Vegas alikuwa amefungua TV yake ambayo inaitwa No Parking TV. Na mimi nikapata idea pale, nikamshirikisha rafiki yangu kipindi tunaishi pale Las Vegas, sisi tukahama hapa South Dakota.
Yes.
Rafiki yangu alikuwa yeye alibaki pale, nikawa nimemshirikisha nikamwambia vipi na sisi tunaweza tukafanya hivi? Akasema yes, tunaweza tukafanya. Yeye aka create logo ile ambayo nilikuwa naitumia zamani ile. Aka create, nikaenda Las Vegas tukazindua. Na kitu kizuri niliendaga kwa huyo anko wetu nikamwambia kwamba sisi tunataka tufungue TV, lakini sio kwamba tunakuja kama kupimishana, na nimekuja hapa ama tumekuja hapa tupate baraka zako, unaona. Kwa hiyo akatufungulia njia tu na sisi tukaanza. Interview yangu ya kwanza nilifanyia Las Vegas, na ukiangalia kabisa pale nilikuwa nimeanzaanza kikweli, ukiangalia na za nyuma ama za after hii zile nilianza kupata experience.
Yeah.
Nilikutana pia na watu ambao walitamani kuniona nafika mbali, wakaanza kuniambia kwamba unatakiwa ubadilishe sauti yako. Natural voice na journalism voice ni vitu viwili ambavyo viko tofauti. Kwa hiyo nilipata watu ambao walianza kunishauri, lakini ilikuwa ni mwezi wa tano tarehe 12 ndo nilianza 2019 ndo nilianza TV ya BNK TV.
I see.
Yeah.
Hongera sana. Nimefurahi sana kuona bado nakumbuka na tarehe. Binafsi sikumbuki tarehe nilipoanza.
Yani lazima.
Ya, ni jambo la kufurahisha sana. Inaonekana kwamba unafanya kitu ambacho kiko ndani ya roho yako, eh? Kwa sababu mpaka unakumbuka na tarehe.
Ni kweli kabisa.
Ni jambo la faraja sana.
Yeah. Asante sana.
I see, fresh sana. Lakini pia ndugu Bin K, mpaka sasa wewe na huyo rafiki yako bado mnatumika pamoja ama hapo mambo yanakaaje?
Unajua kwenye safari ya mafanikio ni lazima watu wengine wa give up, sababu hii business ina take long kwa ku get something.
Yeah.
Unaona, tunategemea YouTube, hatutegemee kwamba tutaenda kuuza, watu watakuja kununua nguo nini. Unaona, hii inategemeana na jinsi unapata viewers na jinsi unapata subscribers. Unajua YouTube iko na ina nani zake, requirements zake kwamba unaweza kuanza channel mpaka ufikishe viewers 1,000, ufikishe public watch time 4,000.
Yeah.
Sio jambo rahisi. Unatakiwa ufikie hizo zote hatua ili uapply sasa ili kumonetize yako channel. Kwa hiyo ilichukua muda sana, lakini rafiki yangu ali give up. Nilimwachiaga vyombo kule na mimi nikawa na vyombo, nikategemea mwenzangu ataendelea na kazi, lakini alivitumia vile vyombo kuanza vitu vyake vingine. Kwa hiyo ikawa kwamba nimemforce kufanya kitu ambacho yeye akihitaji ama akipendi, unaona.
Akimo ndani.
So mimi niliona ni kitu ambacho unajua mbeba maono ndo anakuwa na shida sana.
Yes.
Nikaendelea kufanya hivyo mpaka hapa ambapo nimefikia.
I see.
Yeah.
Pana la kujifunza hapo. Kwa hiyo aliona mafanikio ya mtandaoni yako mbali kidogo na alipenda ya haraka, kwa hiyo ikabidi
Yawezekana,
I see. Lakini pia miongoni mwa mafanikio yako makubwa ni pamoja na umewahi kuhoji baadhi ya watu ambao ni wakubwa katika ulimwengu wa sasa, na miongoni mwa hao watu ambao niliwahi kuona nikapenda sana unawahoji ni pamoja na Rose Muhando. Sijui kama unakumbuka interview uliofanya na Rose Muhando.
ya hiyo ilikuwa amazing sana.
Yes, na ni miongoni mwa interview zako ambazo zilipata viewers nyingi sana.
Kweli kabisa, ya.
Ya, hebu watazamaji wa Grand Bwisengo TV pamoja na Wabin K pia wangependa kujua ilikuwaje mpaka ukutane na mwimbaji maarufu sana nchini Tanzania Rose Muhando mpaka kiasi cha kuweza kumhoji?
Unajua mimi nashukuru Mungu kwa sababu watu wanapenda kazi ambayo wanaifanya, na mimi ndo wa kwanza, naweza nikasema mimi ndo wa kwanza ama wa pili kufungua TV hizi za online ambao sisi tumekuja huko nyumbani kwetu. Mimi naweza nikasema mimi ndo wa pili na ama watatu tuseme hivyo, sababu kuna watu ambao walimwalika Rose Muhando na wakaona kabisa hapa tunakuwa na TV yetu ambayo inaitwa Bin K TV. Wakanipigia simu wakaniambia unaweza kutaka kumhoji huyu mtu. Nikasema ha, hiyo ni big opportunity, nani aiache hiyo? Unaona?
Yes.
Nikasema ndio, ninaweza nikapendelea hivyo. Na bahati nzuri nilikuwa na vifaa vyote ambavyo vinasemekana kwamba huyu jamaa kweli ana vifaa. Unaona, studio nzima ilikuwa imekamilika ya setting ya watu 4. So kikweli alikuja hapa, mimi studio yangu iko nyumbani, so alikuja nyumbani kwangu hapa, nikaandaa zangu question kipindi niko kazini, unaona, najua kesho ndo kuna interview, so niliandaa question zangu za kuhusu mwimbaji, na kikweli alikuja tukafanya mahojiano, tukacheza humu, unaona, ilikuwa ni amazing. So na tulivyotuma hiyo interview kikweli ilienda viral, watu wa Kenya walipenda sana, unaona. Sehemu tofauti tofauti nilipata comment zao, walisema kwamba nilifanya vizuri sana. Na ni mtu mkubwa, nilikuwaga nikimuona kwenye TV, unaona. Sasa anafika nyumbani kwako kwenye TV yako, unaona. So ni jambo kubwa sana.
Yeah. I see. Yeah, miongoni mwa watu maarufu hinji ya Rose Muhando, ni yupi mwingine ama wengine akina nani ambao mmewahi kuwahoji kabisa ambao ni watu maarufu?
Kiukweli nahisi ni Rose tu Muhando. Wengine unajua tatizo ya watu ambao wanawaalika watu ambao ni maarufu, wanakuwa na tupa sana sisi ambao tumefungua TV online, wakizani kwamba wakienda kuhojiwa na TV kubwa kama Voice of America, unaona, ndo wameenda sana, unaona. Kwa hiyo watu wanakuwa wanabana, wale wa promoter ambao wanawaleta wanakuwa wanabana kutushirikisha pia sisi kwamba kuna msanii ambaye atakuja. Unajua program huku tunaishi kwenye program, mtu anaweza akaambiliwa program na akaipanga hiyo program vizuri. Tunaweza tukaoji wasanii wakubwa wengi, lakini hatupati hiyo nafasi, na ndio kwa maana tunajikuta hatu go viral, unaona, kwa sababu hatupati wasanii wakubwa. Hata hao wasanii wetu unajikuta ukimhoji hakuna content ambao unaweza ukaipata. Ndio maana unajikuta tusiwezi hata kushughulika na hao wasanii wetu kwa sababu hakuna zile drama ambazo wanafanya ama kiki. So na kiki ndio inasababisha mtu apate maswali ili kwenda kumhoji msanii pia.
I see. Ya, vizuri sana. Umesema kwamba mara nyingi watu huwa wanashindwa kushirikisha hawa ambao ndo wanachipuka na online TVs. Unahisi kwa nini washindwa kuwashirikisha wakati mara nyingi wanawaita hao wasanii ni ndugu zao?
Kikweli nahisi wanafikiria sisi ni wachanga kwa kuuliza maswali. Na kuna watu ambao wako serious kwenye hii kazi. Kama mimi ninakuwaga serious sana kipindi najua kwamba naenda kumhoji mtu fulani, so nina maswali yangu ambao natakiwa niandae, kwa sababu najua huyu nitaanza kwanza kumpitia kwenye mitandao yake nione kitu gani ambacho alikiposti, aliposti wakati fulani akaandika hivi, unaona. Kwa unaweza ukamsoma msanii alafu unajua kwamba hapa ninaweza nikaenda kumuuliza swali gani na swali gani, unaona. So hauwezi kwenda kurupuka kwa sababu tu msanii amekuja na unataka kwenda kumhoji, utachanganikiwa. Kuna maswali ambayo unaweza kuuliza mtu kweli huyu nani ni mtangazaji huyu kweli ameenda kuuliza nini, unaona. Kwa hiyo inatakiwa ujue kwamba programu iko hivi, atakuja hapa na atakuja saa ngapi, ili na wewe mtangazaji ujiandae kweli kimaswali yako. Yeah. So na wengine ni kama nilivyosema, wanajikuta wanatuona kwamba sisi ni wachanga, labda tukusomea, unaona, ndo wanaona kwamba no, hatuwezi kuwapeleka wasanii kwenda kuhojiwa na hizi TV, unaona.
Na una lipi la kuambia hawa ambao bado wanaona watu bado ni wachanga? Una lipi la kuwashauri?
Kwa upande wangu mimi naona tu bado wako kwenye wrong way, kwa sababu kuna kusoma na talent. Hivi ni vitu ambavyo ni viwili ambavyo viko tofauti. So talent na kusoma unaenda kuongeza skills, unaona, na talent ni kitu ambacho umezaliwa nacho, unajua kwamba naweza nafanya exactly, unaona. Kwa hiyo wanaona kwamba sisi hatukusoma, hatujui rules za journalism.
Za utangazaji.
Ni kwa watu wengine ambao wanafanya hizi kazi ni kweli hawajui rules za journalism, lakini mimi ni kitu ambacho mimi nakipenda, ni lazima niingie ndani nijue kwamba hata kama sitaenda shule, lazima niingie mitandaoni, ni Google, nijifunze mengi sana, nijue journalism inataka nini, unaona. Kuna watu wengine wanakuwa kwenye anamhoji mtu, anampa microphone ile kwenye agreement za, I mean, kwenye Rules za journalism haikuwagi kumpa mtu microphone, unaona, sababu unatakiwa wewe uon ile microphone yako kwa sababu ni yako. So kwa sababu kitu chochote kinaweza kikatokea, yule anaweza akakimbia na microphone yako, unaona. Lakini kama utakuwa unamshikia microphone yako, chochote kikitokea, you are the one utarani na ile microphone yako, unaona. Na sauti pia, unaona, watu wanatumia sauti zao za kuzaliwa, na haitakiwi kwenye journalism, inatakiwa uwe na sauti yako ya journalism voice, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kwa upande wangu nakuwaga najifunza kwa hatua hizo.
See. Kwa sasa sauti unayoitumia wakati tukifanya haya mahojiano ni yako binafsi ama ya utangazaji?
Kikweli mna ndani ya kuna yangu kuna yangu na kuna nyingine ambayo labda naweza nikaiongeza, kwa sababu sote tunafanya kazi moja, ni lazima
Yes.
tuna connect kidogo kidogo, unaona.
Yeah. Yeah, nimefurahi sana kuona kwamba unafanya ma research ya kila ambacho unachokifanyia kazi. Hilo ni jambo jema sana.
Asante sana.
Yeah. Lakini pia ndugu Bin K, niliwahi kuona unaposti masuala ya tunzo, eh? Unagawa matunzo kwa waimbaji, kwa watangazaji. Hebu haya mambo yanakaaje? Naomba ueleweshe kidogo wanakutizama mdao.
Unajua mimi napenda sana watu wajielewe kitu gani wanafanya. Sasa waimbaji wa Injili, kuna wengine wanasemaga tunzo tutaenda kuzipewa na Mungu ama unaona tutakuwa na taji ya uzima, unaona. Kwa hiyo kupewa tunzo hapa kwa waimbaji, nilikuwa natoka waimbaji wa Injili, na mpaka sasa hivi tunzo zingine ziko hapa, kwa sababu hawakujua nini maana ya tunzo, na ile ilikuwa ni kuwa encourage kwamba no, nyie huwa mnaachiwa nyuma, acha sisi kama BIN K TV tuwape tunzo ya kuwainua ama kuwapa motivation ya kuendelea kufanya kazi ya Mungu, unaona. So hiyo ilikuwa ni wazo kwamba tunaweza tukawapongeza kwa wale ambao walifanya nyimbo kwa mwaka na walipata viewers nyingi, unaona, tuweze kuwapa hizo tunzo. Na hiyo tu ndio ilikuwa wazo kwamba to grow BIN K TV kwa kupitia njia hiyo, na tuinue vipaji ama tuwainue wale waimbaji wale ambao walikuwa wakididimia kwenye kazi zao wapate kuinuka kwa kuona kwamba au kumbe kuna watu ambao wanajali waimbaji wa Injili. Hiyo tu ndio ilikuwa ni wazo.
I see. Na waliyapokeaje waimbaji baada ya kuona kwamba BIN K TV imeleta masuala ya tunzo? Upokeaji wao ulikuwaje?
Kuna watu ambao walipokea kwa furaha na kwa ukubwa zaidi. Na mpaka sasa kuna mtu ambaye ananipigiaga simu sana. Unajua mimi nikifanyaga kitu na watu hawakupokea, ni lazima yani siwezi nikafocus kwenye hicho kitu, kwa sababu ni kama wanadharau kile ambacho mtu alijitolea, alichukua muda wake, unaona, akafanya kwa sababu ya watu wengine, unaona.
Yeah.
Lakini watu wanashindwa kupokea kwa ukubwa. Kuna watu ambao walipokea, nashukuru kwa watu ambao walipokea kwa ukubwa na walipenda, na wale ambao wanajikuta ni waimbaji mashuhuri sana, walijiona tu sisi hatuwezi tukahusika na hilo, unaona.
Vizuri sana.
Lakini nashukuru Mungu wale ambao walijitokeza walichukua tunzo zao.
I see. Hilo wazo kwa sababu ni wazo ni miongoni mwa wazo ambao naweza nikasema ni mawazo bora sana ambao uliweza kuyapata.
Asante sana.
Ulifikiria nini mpaka kuja na hayo mawazo ya tuzo? Kwa sababu mimi nadhani sio jambo jepesi kuyafanya. Na hayo matunzo ulikuwa na ya designije? Ulikuwa na design wa kuya design ya kuchapa hizo tunzo ama vipi?
Unajua kila kitu hapa kiko rahisi. Tulienda wapi? Tulienda kwenye mtandao wa nini kwenye apps ya Amazon, tukaenda ndo wanasemaga nini, nimesahau jinsi ambavyo wanasemaga, kucustomize, unaona.
Yes.
Tukaandika majina na vile vyote ambavyo tunapenda kuviandika kwenye tunzo. Yeah, tukaandika na tulichuzi ile ambayo sisi tunahitaji, tukaandika ambavyo tunavihitaji na tukalipia na tunzo zikaja.
Yes.
Yeah.
Wakati ukigawa hizo tunzo vipi, kuna bahasha pia ulikuwa ukigawa ama ilikuwa tu ni tunzo peke yake ya ku encourage na kumbukumbu pia kwa kile anachokifanya?
Haikuwa kwamba kuna bahasha ambayo ilikuwa natoka, kwa sababu tunzo yenyewe ni kitu kikubwa ambacho mtu akikipata, hata mimi tuseme BIN K TV napata tunzo, ni kwamba inanipa motisho ama inanipa yani inaniambia kwamba endelea kufanya kwa bidii, unaona, sio mpaka nipate hela kupitia ile tunzo.
Yes. Yes. Kazi.
Hivyo hao ni watu ambao wameendelea sana. Sisi wenyewe bado tunahitaji tu tushikwe mikono. Sasa sisi tunashikana kwa kile kidogo ambacho tunakipata, tunawashika watu wengine, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa natoa na bahasha. Mimi kitu ambacho nilikuwa nakihitaji tu, ukipata tunzo yako sema nilipata tunzo kutoka kwa TV fulani, basi ndio kitu ambacho sisi tulikuwa nakihitaji kutoka kwa wale ambao wanapokea tunzo zetu.
Ni kipi ambacho mlikipata pia kama faida kwa kutoa tunzo ninyi BIN K TV?
Faida ni ile watu kustream ama kuangalia video zetu ama interview zetu. Hizo ndo faida kama TV tunahitaji, sio hatuhitaji kwamba watu watulipe hela, unaona. Watu yani ni wale yani wawe tu pamoja na sisi, wawe ndugu zetu, wawe marafiki zetu. Ukitumwa video waje wa comment, unaona. Lakini tu si tunaelewana hali zetu na jinsi tulikuwa tuliishi maeneo ambapo hakukuwa na vitu vya hivi hivi. Unajikuta watu wanakomaa tu, hata mtu akifanya kitu hataweza kumsupport, wanaona tu anafanya ujinga, unaona. So lakini naelewa wale ambao walielewa na wale ambao walitushika mkono, nashukuru Mungu. Sio mpaka mtu aje kuniambia kwamba tunashukuru kwa sababu ya hili, chukua. Unaona, kuna watu ambao waliona kazi ambazo tunazifanya, wametoa hela zao kwa sababu tusaidie mayatima kupitia BIN K TV, na tuliweza kufanya hivyo pia, unaona.
Wow. Mpaka sasa ulipofikia, unaweza ukasema ni mafanikio yapi ama ni kipi kikubwa ambacho umeshakipata so far kupitia BIN K TV?
Kiukweli namshukuru Mungu na kitu kikubwa ni kile tu ulianza kwa sifuri, unaanza kupata $1, ni jambo la muhimu. Hata kama sijarudisha hela, lakini ile sura ya kupata hela inaonekana, ya ni jambo tu la kumshukuru Mungu. Lakini bado hatujarudisha fedha ambazo tumetumia kununua vifaa, unaona. So lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kuna njia, tukiweka effort na kujituma zaidi, fedha zitaonekana na zitarudi pia.
Yes. I see. Vizuri sana. Hongereni sana kwa hilo BIN K TV.
Asante sana.
Lakini pia niliona ulikuwa tayari umeshafungua branch ya pale Tanzania. Ulikuwa umeshafungua studio ukaajiri watu watangazaji. Yanaishia wapi ile studio ambayo ulifungua pale Tanzania?
Kiukweli kwenye maisha kuna changamoto tu, tusiweke tu mazuri ndo yanatakiwa yao. Kiukweli nilifungua na mtu ambaye alikuwa anaiendesha ile studio pale alikujaga Marekani. Kwa hiyo akamwachia mtu ambaye alikuwa nyuma yake, akaendelea na kazi. Na baadaye nilikuwa najaribu kumtuma pia maeneo ambapo nilikuwa nikimtuma, yule ambaye alikuwa anafanya kazi kabla hajakuja Marekani, lakini ilishindikana na kuharibu vifaa mara kwa mara. Mara ya mwisho akawa ameharibu mpaka betri ya kamera, inverter, vitu vingi tu, betri pia, unaona. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa upande wangu mimi niliona kwamba kutakuwa hakuna na userious wa kulinda vitu, ijapokuwa kama vitu vinaharibikaga, lakini hii inakuwa ni too much.
Yeah.
Unaona, kwa sababu mimi nimekaa na kifaa kuanzia 2009, I mean, 2019 mpaka sasa nina kifaa hicho. Sasa wewe unashindwaje kukaa na vifaa tu kwa miezi kadhaa? Unaona, kwa nikaona no, ngoja tupate break. Kidi nilikuja kuikaa nikaangalia hakuna kitu ambacho wanajifunza. Nikaona hapa hakuna kitu ambacho kinaweza kikaendelea. Nikaona tuacha ni stop. Mimi ambavyo niliumbwa sikuagi eti kwamba nitaacha alafu nizungumzie ngoja nimeacha kazi zangu, chukua vifaa vyangu upeleke sehemu fulani. So nitakuacha navyo kipindi ambacho labda nitajisikia nikwambie no, ukikataa na hivyo vifaa nakuachia navyo. Unaona, hivyo ndo mimi niliumbwa. Unaona, kwa hiyo nilistop kambini ambapo nilikuwa nilianzaga.
I see. Lakini pia vipi, kwa nini usibadilishe mfanyakazi badala ya kustop?
Unajua kitu ambacho kinakuja kubadilisha mfanyakazi ni kwanza utabadilisha na mazingira na kubadilisha vile vifaa vyote amkabidhi yule mtu. Hapo kuna kujaga vurugu, watu wataanza kukimbizana na mauchawi hapo, unaona. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimefanya tu, ikiwa kwamba nitapenda kwa kusema kwamba nifikirie kuchukua vifaa vyangu, nikiona akinizungusha sana basi nitaachia vile, lakini bado niko kwenye kufikiria kwamba mtu sahihi ambaye nitaweza kumpata kwamba huyu yuko na njaa ya kufanya kazi. Unajua kuna watu ambao hawana njaa ya kufanya kazi, unaona, na kuna watu ambao wana njaa ya kufanya kazi. Ina maana akiwa na njaa, ina maana atafanya kazi kwa bidii bila hata kufikiria fedha. Unajua mtu akiwa na njaa anafanya kazi kwa bidii ili apate fedha, lakini mtu ambaye hana njaa hafanyi kazi kwa sababu anajua kwamba nina fedha, hata hizo zikija zitakuja tu kuongeza zile fedha ambazo ninazo, unaona.
Yes.
Kwa hiyo ndo vigumu vya kusema kwamba hata nikimpata huyu atakuja tu kufanya the same thing, unaona, kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kufanya na watu ambao na watu kazi hii ya utangazaji.
Sasa auoni kama ukimya wako utakuwa na madhara makubwa sana kwa kuifilisi BIN K TV, sasa kwa upande wa mafans zako, maana inaweza ikatokea wanakusahau na unahitaji kuwa active.
Unajua kuna msemo ambao Barack Obama alisemaga kwamba kwenye mafanikio ni lazima kuwe na kufeli, unaona. Kwa hiyo kufeli inaweza ikakufundisha jambo ili uje vizuri zaidi. Hata unaweza ukafeli mara nyingi, lakini ukiwa tu na moyo wa kusema mpaka nifanye hiki kitu, nahisi vizuri vinakuja huko mbeleni. BIN K TV itabaki pale. Wale ambao wataondoka ni wale ambao walikuwa tu kwa Franz jina, lakini wale ambao watabaki ninaamini wale ndo walikuwa ni marafiki kabisa wa BIN K TV.
Matarajio yako mu miaka ijayo, unatarajia BIN K TV ije kuwa chombo chenye mfano wa chombo gani hapa nchini?
Kikweli hapa mjini Marekani, Haya, Marekani hapa pagumu ndugu yangu.
Yes.
Marekani pagumu kwa sisi, tutegemee tu nyumbani kwetu.
I see, I see.
Yeah.
Okay. Niseme kwa lugha nyingine. Huu unatarajia ni TV ipi ambayo tayari imeshafika kwenye viwango, TV ambayo imeshafika kwenye viwango ambavyo wewe unasema natamani BK TV siku moja ije kuwa kama TV fulani?
Kiukweli TV zipo nyingi, hasa hasa Tanzania ndo huwa tunakimbizana nazo hizo TV za huko, unaona. Kikweli wale wamesomea wako kiprofessional zaidi, lakini tunawaangaliaga tu. Mimi nasemaga kwamba ikiwa kwamba ningepata nafasi ya kuwa na hivi vifaa vyangu kule kwetu, ningekuwa niko mbali sana, unaona.
Yeah.
Na sijapataga tu hiyo nafasi ya kusema naweza nikaenda nyumbani kwetu, kwa sababu nikienda nyumbani kwetu nitaenda na vifaa vyangu, unaona. Mimi huwa natamani kuwa kama SNS. Najua unaifuatiliaga hiyo TV SNS, Millard Ayo, unaona, ndo TV ambazo mimi huwa napenda, yani ndo huwa nawaangalia sana, natamani nifike hapa kabisa, unaona.
Yes, yes.
Sasa kufika pale inabidi uwe na watu ambao wanatamani pia nao wawe kwenye yale maeneo, unaona.
Yeah.
Sasa hapo ndo shida sasa, kuwapata wale ambao wako wanatamani kuwa kwenye yale maeneo. Unajua mimi nawaambiaga watu, sisi tunapenda kutumika na ndugu zetu, hata kama si ndugu zetu wa Kongomani, hata kama ni Watanzania, watu wawe tu ni wale ambao wanapenda kufanya kazi, waumie kama jinsi unavyoumia pale ambapo wanatoa fedha zako, unaona. Lakini sasa hatuwapati wale ambao wanaumia kwamba huyu jamaa anatoa hela ambayo haipatii kwenye hivi ambavyo tunafanya, unaona, na ndo vinatuangusha kwamba da nahisi, unajua mimi mtu ambaye alinifikisha hapa ndo huyo ambaye alikujaga Marekani, unaona, na huyu nampatiaga maua yake kila wakati nikipata nafasi ya kuhojiwa ni, unaona, kikweli alifanya kazi kubwa sana, kubwa sana, mpaka nilifikia mimi kulipwa ni kwa sababu ya jinsi alivyokuwa anajituma na kutoa mawazo ya kusema tunaweza tukafika hapa, tufanye hizi njia, unaona.
I see. Okay. Oh, vizuri sana.
Sasa tukipata watu kama hao ndo watu ambao watatufikisha mbali,
Yeah.
unaona.
Na nitatamani sana siku moja aweze kupanda kwenye jukwaa letu la Grand Bwisengo TV, kwa sababu mpaka msifu kiasi hicho, ina maana alifanya kazi kwa ufasaha zaidi.
Ya, ni muda wako tu na yeye muda wake.
Vizuri. Lakini vipi, sasa una maandalizi gani ya hapo mbele ili uweze kuanza? Kwa sababu kwa sasa umesema kwamba bado uko kimya, una stop. Vipi, katika kustop kwako kuna mambo ambayo unaendelea kufikiri ama kuna wengine unaoandaa ili ukianza uanze tena ama vipi?
Kikweli mtu akikaa kimya, na mimi nikwambia, mimi ndo mbeba maono na napenda hii kazi.
Yes.
Huwa mimi kiukweli huwa sifikirii business zingine tofauti na hii,
Wow.
unaona. So nahisi Mungu akipenda, tutaweza kuruka sasa kule ambapo tulikuwa tumeacha muda mrefu. Mimi napenda sana ni jump sasa Kongo, tuangalie pia uwepo wa kule utakuwaje. Lakini kidogo tutawavuruga mashabiki wetu kwa sababu walizoea kusikia Kiswahili, Kiswahili safi pia. Lakini unajua Kiswahili cha kwetu kinakuwa kidogo kiko tofauti na Kiswahili cha Tanzania, unaona.
Tofauti, yeah.
Na shukuru Mungu nina mdogo wangu ambaye yeye anasomea masomo haya ya journalism, so nahisi itakuwa ni amazing sana.
Yes. Wow.
So atajua njia gani ambazo atapita kwa sababu ya content watu wapende Kifaransa, unaona, itakuwa ni kingi sana.
Yeah.
So itakuwa ni amazing na naamini tu mambo yatakuwa sawa.
Na ni sawa kwa sababu ni kitu anachokisomea pia.
Ya, naomba kidogo tuweze kurudi basi kwa wasanii wetu ambao tuko nao katika hizi nchi za kigeni. Umesema kwamba wasanii wetu mara nyingi ni vigumu kuwasogelea kwa sababu zile content zinakuwa ziko kwa lugha nyingine vile ambavyo vinaitwa kiki. Sasa unawashauri nini? Wao wana create hizi kiki kivipi yani?
Nahisi kila kitu sio, unajua kila kitu kishafanyika hapa duniani, hata kama utakuja kufanya sio kipya zaidi, unaona. Yeah, so mimi naweza nikamsogelea mtu ambaye najua kwamba huyu nikiongea naye ama nikifanya naye mahojiano, mahojiano yangu pia yataenda mbali pia, unaona.
Yes.
Sio kwamba mi ni mmoja afu nipate viewers 20. It doesn't make sense, unaona. So kwa sababu mimi nampromote na yeye ananipromote, so ni 50-50.
Yeah.
So sio kwamba mimi ni mpromote na yeye ashindwe kunipromote, inakuwa kwamba siwezi nikafanya nayo mahojiano. So sababu mimi naangalia wasanii wote hapa Marekani, ni vigumu sana kufikisha view, I mean, subscribers ambazo TV hizi zilishafikishaga, unaona. So unajikuta mimi nikimhoji, wale ambao wamesubscribe kwangu ndo wataenda kuanza kumsearch kwamba huyu ni nani, anafanyaga mziki gani, unaona, amepatia kutoka kwangu, unaona.
Yeah. Yes.
Sasa mimi napata aje kutoka kwake, unaona. Ni mpaka afanye vituko vituko, watu waanze kumfuatilia fuatilia, unaona, ndo mimi nifanye mahojiano naye nifaidike kupitia wale ambao wanakujaga kumwangalia pia.
Hebu naomba baadhi ya vituko ambavyo wasanii wanatakiwa kuvifanya ili wao wanafuatiliwa.
Mimi si msanii
Au unafuatilia?
ila nadili sana na entertainment, so mambo yako mengi sana, unaona.
Yes.
Msanii kama msanii ni mtu ambaye anatakiwa kufikiria mziki kila wakati, na bahati nzuri kuna wanawake ambao tayari nao wanakuwa wanajitokeza kufanya entertainment. So mara nyingi kiki za wasanii ni kwa wanawake, unaona, kiki za wasanii ni kwa wanawake. So hivyo ndo vitu ambavyo wanatakiwa kuadili navyo na sio kufanya vitu vingine kwamba na pia kuna magari bwana, magari ya kifahari. Lipia gari la kifahari, tamba nalo lisaa lizima ama dakika kadhaa, kiki hiyo, unaona. Kuna magari ya Tesla hapa, unaona. Kuna magari ya Lamborghini, Ferrari, unaona, magari ya kifahari. Sio kwa, kuna yale ya kukodi, unaenda unalipia dala kadhaa, unatamba nalo, unaona, utalipia insurance nini kwa hiyo siku, unatamba nalo, unashika video nini, unaona, kiki hiyo. Kwa hiyo watu hawajui njia za kutoboa hapa, kutoboa hizi nchi za zetu hizi ambazo tuna hizi za kigeni sio rahisi, unaona.
Yeah.
Alafu unaimba lugha ambazo wao hawaelewi, unahisi unatoboa lini?
Ni vigumu.
Mimi naishi msanii ambaye amekuja kubadilisha huu mziki. Kuna dogo fulani anaitwa Gaspar sijui nani, yule ndo anaimba kama style ya Kinigeria, na yule aki focus sana, yeye ndo anaweza akatoka, unaona, kwa sababu miziki yake kabisa ukisikiliza kabisa ule ni Mniger kabisa,
I see.
unaona. Ya sasa anatakiwa afanye makikikiki sasa, ili yani aishi kisanii, aishi ki star, so aishi kwamba kesho nitaenda kwenye company, unaona, sawa, ni no sehemu ambapo panatokea pesa. Sasa ile pesa yako ile uizungurushe ili baadaye ije kukulipa.
Yeah.
Yeah.
Na mimi nadhani pia changamoto nyingine ni ile mara nyingi wasanii tulionao huku sidhani kama wanapenda sana kufocus na kujua lugha eh? Ni kama wana stuck wanaridhika na lugha yao ya asili. Wanashindwa kuelewa kwamba tuko katika nchi za kigeni, wanaongea lugha yao. Ko ni jambo la heri pia tujitahidi kufahamu lugha zao, ili tuweze tukafika mbali zaidi.
Ya, jambo nzuri hilo ambalo umeliongea kwamba unajua hata kama hutaimba nyimbo yote Kiingereza, jaribu kuwekaweka tu maneno tu Kiingereza, unaona, ili wajue kwamba huyu alikuwa na maanisha nini. Ama kama ataimba vile, subtitle zake ziwe za Kiingereza,
Yes.
unaona. Yeah, lakini sasa unajikuta wimbo hakuna subtitle ya Kiingereza, sasa mtu anaelewaje ama atamjua anamaanisha nini? Inakuwa kidogo inasumbua, na ndo kwa maana huyu dogo anaweza akatake over, kwa sababu yeye mara nyingi Kiingereza kiko kingi sana kwenye nyimbo zake, unaona.
I see. Yeah, ndugu BIN K TV, tumeshukuru sana kwa muda wako, kwa kuweza kukubali mwaliko wetu, na sijui kama una lipi la kuambia wanaokutizama muda huu.
Kikweli it is my pleasure kuwa kwenye ni Grand Bwisengo TV, right?
Yes, Grand Bwisengo TV.
Yeah, Grand Bwisengo TV. Yani mi nafurahi sana sababu ni mtu ambaye huwa tuko karibu sana, unaona eh? Imagine huko Canada, mimi niko hapa US, so lakini unajua uwepo wangu na mimi natambua uwepo wako, so ni kitu kikubwa sana. Mimi ni kuombe tu chapa kazi. Mafanikio yanakuja na jinsi unavyotia nia ama unavyotia nguvu ya kukimbilia mafanikio. Tumaini tu watu wakufuatilie, waende kusubscribe kwenye channel yako ya Grand Bwisengo TV. Na pia waendelee kutufuatilia BIN K TV, kwa sababu bado tuko active, hatujakufa, bado tunaendelea na vitu vizuri vitakuja.
Yes.
Waendelee tu kutufuatilia na Grand Bwisengo pia. So mweke tu akili zenu na fikira zenu kwenye hizi TV zetu ambazo tunaongea lugha moja. Endelea kusapoti vijana wenu kama sisi hivi, kwa sababu tunafanya kile ambacho sisi sote tunasikilizana. So ndo kitu ambacho naweza nikakiongea tu kwamba watu sapoti. Najua ni vigumu sana watu kuelewa kile ambacho tunakifanya, lakini kwa baadaye watakuja kuelewa kitu gani ambacho tulikuwa tunakifanya kwa sababu ya jamii zetu.
Ya, asante sana. Anayeongea hapa aliyekuwa akiongea ni Bin K, mtangazaji na CEO wa BIN K TV. Na mimi tu niweze kuwasihi wapenzi na watazamaji wa Grand Bwisengo TV ni kwamba nendeni msikose kwenda kwenye YouTube channel ya BIN K TV. Mengi mtapata mengi, na kule mtaona interview ambao rafiki yangu, ndugu yangu, kakaangu aliweza kuifanya na Rose Muhando. Lili lilikuwa bonge la interview sana, na nakumbuka wakati nilipiona tu interview nikakutikisa, nikakuuliza, ewan, hii opportunity ulitoa wapi bwana?
Hey.
Yes, hongera sana. Vraiment ni miongoni mwa vitu ambavyo vilinistua sana, na bila shaka naamini so far huo ndo wa kwanza miongoni mwa hawa ambao wanachipukia online TV katika hizi nchi za kigeni kuhoji mtu mkubwa kama Rose Muhando. Sidhani kama kuna mwingine ambaye ameshafikia hatua.
Wapo wengi, lakini tu ni kile ambacho nikisema mwanzoni, kutambua maswali ambayo wanaenda kuwahoji wale wasanii wakubwa. Kuna watu ambao wanapata opportunity hizo za kukutana na wasanii wakubwa, lakini wanashindwa kuelewa hii ni content ya hii ni content kubwa na ni hoji maswali ambayo yanaweza kunipa viewers ili na mimi nisonge kupitia huyu msanii mkubwa.
Waanzie wapi?
Unaona, na kitu kingine ambacho naweza nika advise cha mwisho ni kwa sababu ya vifaa. Unapofanya hii kazi na una willing kufanya hii kazi, ni lazima Uangalie pia vifaa ambavyo unatumikisha. Mimi nimewahi kuona mtangazaji anatumia hizi moja microphone zile ambazo zinakuwa ni za Bluetooth zile, unaona, anaenda kumoji mtu. Watu wanatumia simu, so kwa nafasi ambayo tunaishi, si za kutumia simu ndugu zangu, kiukweli. Tuangalie pale ambapo una decide kwamba I wanna do these things. Kiukweli mwanzo ni vigumu sana, lakini sasa mwanzo yako usianze na simu, jaribu kuanza hata na microphone ambayo ni nzuri, lakini sio kwamba mimi nilianza na microphone ambayo sio ya wireless, ilikuwa zile za kamba, unaona, lakini nilikuja nikasema no, let me start changing things, unaona. Kwa hiyo nimekuwa na microphone zile ambazo ukiangalia hata wakina Wasafi, Clouds, wanakuwa na zile microphone fulani hivi, unaona. Kwa nilikuwa na zile setup nzima ya four peoples, unaona. Kwa hiyo ni vizuri sana watu wakaanza pia kujaribu kubadilisha vifaa ambavyo wanatumia, kwa sababu sound pia inategemeana na kifaa ambacho unakitumia. So ukitumia kifaa kizuri kitakuletea sound nzuri, na pia watu wanaweza kuvutiwa na jinsi ambavyo umeset studio yako, kifaa ambacho unakitumia pia watu wanavutiwa na hicho, hata kama content yako itakuwa ni mbaya kiasi gani, lakini labda amevutiwa na kitu fulani, mwonekano wako, labda wewe mtangazaji, sauti yako, labda wewe mtangazaji, mandhari yako, labda mtangazaji, unaona. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo mtazamaji huwa anaangalia kutokana na kupenda TV. Hawezi akapenda, hawezi akakupenda labda, unaona, lakini akapenda kifaa chako, unaona, akapenda sauti yako, akapenda ambavyo unavyovaa, unaona. Appearance pia nayo inamuonesha huyu kweli iko serious kwa vitu ambavyo anafanya, ama iko serious kwa kitu ambacho anakifanya. Ndio kitu ambacho naweza nika advise kwa wote ambao wamekuja kufungua media zao online hapa. So kitu cha kwanza vifaa, kitu cha pili appearance, na sehemu ambao unaenda kufanya interview yako, unaona. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vitatu tuzingatie, na voice yako. So usilete voice yako ya nyumbani ambao unaongea Kibembe, Kiswahili, unapenda uje kumoji mtu ambaye labda ni mkubwa, ataona kabisa huyu bado yuko machua sana.
I see. Ya, tumeshukuru sana kwa elimu kubwa hiyo ambao umeweza kuitoa kwa watangazaji, na nikiamini kwamba wengi sana wanakusikia na wamepokea mengi sana kutoka kwako.
Asante sana, nashukuru sana kwa mahojiano haya.
Asante, ubarikiwe sana.
Alright.